Wanauchafua Uislamu ima kwa sababu zao binafsi, lakini Uislamu ni dini ya salama, dini ya amani, dini ya unyenyekevu, kama lilivyo jina lenyewe kwamba Uislamu, istislam ni unyenyekevu. Nitoe tu mifano michache. Bibi Aisha aliulizwa an khuluqihi sallallahu alayhi wasallam, kunako tabia ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bibi Aisha akasema khuluquhu alquran, tabia yake mtume huyo ni yale mafundisho yaliyomo ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani. Haya, hebu tuangalie akhlaquhu sallallahu alayhi wasallam, tabia zake mtume, zile tabia ndizo inatakiwa Waislamu duniani wawe nazo. Siku moja mtume yupo fi masjidihi, katika msikiti wake mtukufu, akiwa maa jamaatu minas sahaba, kongamano la masahaba wafuasi wake wamekaa msikitini na kiongozi wao ambaye ndiyo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tunabainisha Uislamu ni nini, tabia za Uislamu. Wakati mtume na masahaba wamekaa pale, fadakhala a'rabiyu, akaingia msikitini mbedui mmoja toka vijijini. Anaingia kwenye msikiti wa mtume, akamuona mtume amekaa na sahaba, akaenda pembeni ya msikiti, kwenye kona ya msikiti. Fabadaa yabulu fi masjidihi sallallahu alayhi wasallam. Huyu mbedui, mtu wa kijijini, Mwarabu wa kijijini, akaanza kukojoa katika msikiti wa mtume sallallahu alayhi wasallam. Wakati yule mbedui anakojoa katika msikiti wa mtume na masahaba wapo, faqamu ilaihi, wale masahaba wakaanza kusimama haraka waende kumziwia. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia masahaba, da'uhu hatta yaqdi hajata, hebu muacheni huyo mbedui amalize kutoa ile haja yake ndogo, ule mkojo ambao anakojoa pale, mwacheni kwanza amalize. Masahaba wanamuangalia kiongozi wao, yaani mtu katoka huko anakuja kutuchafulia msikiti wetu hapa, anakojoa hapa, hebu ngoja tusubiri tuone ataamrisha nini. Yule mbedui kakojoa akamaliza. Kitu gani mtume kiongozi wa Waislamu anawaamrisha wafuasi wake? Anawaeleza hivi: angalieni ndoo ya maji halafu msafishe pale alipokojoa. Sallu ala Muhammad. Tunajifundisha Uislamu. Tabia ya kiongozi wetu wa kwanza alikuwa na tabia gani? Halafu tuone sisi Waislamu wa leo ambao vitendo vyetu ni kukashifu na kutukana dini za watu, kuwadharau watu. Yaani ukifanya jambo la kheri basi wewe ndio unaona umemaliza ndani ya dunia. Basi je, Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio ilikuwa tabia yake hiyo? Wafuasi wake, hebu safisheni pale alipokojoa. Masahaba wanaamka, wanachukua maji, wanasafisha. Yule alokojoa anaangalia kitu gani wanataka kumfanya hawa Waislamu na kiongozi wao. Baada ya kusafisha, Mtume anamweleza yule bwana alokojoa kwenye msikiti wa Waislamu, tena kiongozi wa kwanza wa Waislamu yupo. Mtume anamwambia upo huru bwana, ukitaka kaa, ukitaka ondoka, hamna shida, utachoona wewe kinakufaa fanya. Yule bwana akaondoka hadi nje. Alipofika nje akajifikiria, baadaye akarudi akaja mbele ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sikiliza maneno anayosema, anasema Allahumma ighfirli waghfir Muhammad wala taghfir li haula, Mungu wangu nakuomba nisamehe mimi, nimekuja kuchafua hii nyumba ya Waislamu, nisamehe, ni kosa nimefanya. Mwenyewe kashajua kwamba alichofanya sicho, lakini mtume hajamkaripia wala hajamfokea wala nini.
Lakini hata huyu Muhammad kama ana makosa yake naye msamehe, maana hajaamrisha mimi nipigwe katika msikiti wake. Sallu ala Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Lakini hawa usiwasamehe hawa, maana nilipokuwa nakojoa nimeona wanasimama wanataka waje wanishike pale. Kitu gani huyu bwana alifanya? Fa aslama, akasilimu, akawa ni Muislamu. Jamani, tumeona Mtume anamuhubiria sijui Uislamu unasema hivi sijui nini, au amemuonesha matendo yake tu mema na mazuri. Matendo tu, action zetu zifanye kazi zaidi katika jamii ambayo inatuzunguka, kama ukarimu, maneno mazuri, kuishi vizuri na wanaotuzunguka, lakini pia tusaidie wanaohitajia. Madam kulluna min Adam wa Adam min turab, sisi wote wanadamu tunatokana na baba yetu mmoja Adam, na Adamu ametokana na udongo. Hiyo ndo asili yetu wanadamu wote. Uislamu ndo unatufundisha hivyo. Hebu angalia tabia za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, matendo yake yalifanya kazi zaidi kuliko maneno yake. Za hapa. Kwa hiyo ukiwa ni Muislamu barabarani, masokoni, mahala mbalimbali, unawasikia watu wanakashfu dini za watu, mweleze huo sio Uislamu, hapana. Watu wanatukana watu mabarabarani, mitaani, hapana, huo sio Uislamu. Mtume anasema wala tasubanna ahadan, usimtukane mtu yoyote, usimtukane mtu yoyote. Mtume anakataza. Angalia kisa kingine, tujifundishe matendo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hunaka shab, kulikuwa na kijana akaona huyu mtume anatusumbua bwana ndani ya mji wa Maka huu. Ikawa kila siku alfajiri anakuja katika mlango wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alafu anaacha haja yake pale. Nikisema hivyo nimefahamika, eh? Yaani mbele ya mlango wa Mtume anashusha pale mzigo pale, alafu anaondoka zake. Mtume akishaamka anachukua ule uchafu, anaenda anaumwaga, anautupa. Yule kijana ameendelea kwa muda. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam anafungua mlango wake kuangalia mbele ya mlango wake ili achukue ule mzigo wa kila siku akautupe, anaukuta haupo. Nini alifanya Mtume? Akaenda kumtembelea yule mshushaji wa mzigo katika mlango wake. Kijana alipomuona Mtume anakuja, akawa na wasiwasi, anatetemeka, anaona leo sasa hapa ni hatari hapa. Sikiliza maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akasema, bwana mdogo, nimekuja kukutembelea, maana leo shughuli yako ile ambayo huwa unaiacha mlangoni pale sijaiona, nimejua labda una matatizo, basi nimekuja nikusalimie, nikujulie hali. Salu ala Muhammad. Huyu ndio mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tabia zake zilikuwa njema sana. Angalia wakati ameenda Taif kuwalingania watu dini yake ya Uislamu, nini walimfanyia? Waramauhu bilhijara, wakaanza kumpiga mawe Mtume, hata khudibat bidimai alahu, mpaka viatu vya Mtume vikatapakaa damu. Viatu vya Mtume vimetapakaa damu. Malaika wa Mwenyezi Mungu wanakuja kumuuliza, Bwana, hawa watu ambao wanakuadhibu tuwafanyie nini hawa watu? Hebu amrisha milima hii tuwakandamize nayo, unasema nini? Hebu sikiliza maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema inni arju an yakhruja Allaha min aslabihim man yatawalla, nataraji kutoka kwa hawa ambao wananipiga leo, Mwenyezi Mungu kupitia migongo yao watazaa watoto wataokuja kumtukuza Mwenyezi Mungu. Allahu Akbar. Muhammadi, Waislamu na dunia, tukipata mienendo ya Mtume, amani na utulivu utatawala sana ndani ya dunia hii.
Ndugu zangu, nimalizie. Kama Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, tutashirikiana na serikali yetu tiifu, serikali yetu ambayo inaongozwa na mama yetu jemedari mkuu. Ninasema na kurudia mara nyingi kusema ni mwanamama wa kipekee, ni mwanamama wa aina yake, hata umathil laha kabalqis, mpaka namtilia mfano rais wetu ni sawa na malikia aliyokuwepo zama za mfalme Sulemani. Alikuwa ni mwanamama, alikuwa dhu fatanatan wa ilmin wa hikma, alikuwa mwenye hekima sana, alikuwa mwenye busara sana, alikuwa na maono sana. Yule mama alikuwa anaitwa Balqis, na ndicho tunakiona tukiwa ni viongozi wa dini, tunaona namna gani rais huyu mpaka leo Watanzania wote ndani ya Tanzania hii ni wenye furaha, wanafurahia nchi yao, wanaona uhuru na amani ya nchi yao kupitia kiongozi wao mkuu Mama Samia Suluhu Hassan. Nikiwa ni shekhe mkuu, nikiwa ni shekhe wa mkoa huu wa Songwe na mwenyekiti wa kamati ya amani ya mkoa, mgeni rasmi, na kuahidi nitakuwa pamoja na wewe na serikali yetu kuhakikisha amani na utulivu vinashikamana na vinakuwepo ndani ya dini zetu, lakini hata nje ya dini zetu. Kula Waislamu Tanzania muda huu chini ya kiongozi wetu mkuu, mufti wetu wa Tanzania Dr. Abubakar Wangwana hafidhahullah, anatuhimiza viongozi wake wa mikoa, wilaya mpaka kata tuwaletee maendeleo Waislamu, na hili ndilo tunalifanya kwa sababu ni miongoni mwa majukumu ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA kuwaletea maendeleo wale ambao wanaongozwa na baraza hili. Na tunasema kila anayetamka la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni mwanachama wa taasisi hii ya BAKWATA. Kila ukiwa ni Muislamu, basi hii BAKWATA ndiyo taasisi mama ndani ya nchi hii. Tunajitahidi katika nafasi zetu kuhakikisha tunajenga zahanati, tunajenga mahospitali, tunajenga mashule, lakini pia kutatua matatizo ya Watanzania wenzetu. Nimeona haya niyaseme ili Waislamu na Watanzania wafahamu kwamba Uislamu ni dini, ni dini ambayo inajali sana amani, utulivu, kuwaheshimu watu wengine na kujali hisia zao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'an, wala tasubbu alladhina yad'una min dunillah, msiwatukane wale ambao wanamwabudu asiyokuwa Mwenyezi Mungu. Reason Mwenyezi Mungu anaitoa sababu, nyie mkiwatukana ambao wanamwabudu asiyokuwa Mwenyezi Mungu, fayasubballaha, na wao watamtukana Mungu wa ukweli. Kwa nini? Adwan bighairi ilmi, tena wao watatukana zaidi bighairi ilmi, hawajui, wanataka kuelimishwa, wafahamishwe. Je, njia za kuelimisha ni zipi? Nimalizie. Wakati Farao alojiita Mungu zama hizo za Mtume Musa, namalizia, Qur'ani inasema Farao alisimama kwa watu wanaowaongoza, faqala, akasema Farao, ana rabbukumul a'la, mimi ndiyo Mungu wenu mkuu. Farao anawanadia watu wanaoongoza, anasema yeye ndiyo Mungu mkuu.
Mungu wa ukweli, Mungu mkuu, anasema nini? Hapa ndipo tupashike. Anamuagiza mtume wake Musa na mtume wake Haruna zama hizo, anawaambia hivi: idhahaba ila Firaun, wewe mtume wangu Musa na wewe mtume wangu Haruna, nendeni kwa Farao, anadai yeye ni Mungu. Sasa nendeni, mkishafika faqula lahu, embu zungumzeni naye huyo anayedai ni Mungu, qaulan layyina, maneno taratibu. Qaulan layyina, maneno taratibu ya utulivu, maneno ya hekima na busara. Aambiwe mtu ambaye anadai yeye ni Mungu, asitukanwe, asidharauliwe, aambiwe kwa utaratibu. Jamani, hii ni Qur'ani, tunatoa darsa, tunafundisha ili wale ambao wanatuchafulia dini yetu wakae pembeni. Tunafundisha Uislamu. Uislamu ni nini? Mtu anadai ni Mungu, Mungu wa ukweli, Mwenyezi Mungu wa ukweli, anawaagiza mitume wake waende kwa yule anayedai ni Mungu, wamueleze qaulan layyina, maneno malaini ya taratibu, wakimueleza la'allahu yatadhakkaru, huenda atakumbuka kwamba yeye siyo Mungu, kuna Mungu wa ukweli, au atamuogopa Mwenyezi Mungu aliyomuumba. Hii ni darsa nimeona niilete, tuwafundishe Waislamu, lakini tutoe maelezo sahihi kwa wale ambao si Waislamu, wajue kwamba Uislamu na vitabu vyao unaagiza nini kuhusiana na amani, lakini pia kujali na kuheshimu dini za watu wengine. Mtume alipoingia ndani ya mji wa Madina, jambo la kwanza aliweka mikataba ya kuishi kwa amani na utulivu na dini nyingine. Hicho ndicho cha kwanza alichokifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata ndani ya vita, maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anaagiza wasiuawe kina mama, wasiuawe watoto wadogo, miti ya matunda isikatwe, makanisa sawamaa, nyumba za ibada, makanisa, mahekalu, sijui nini yasivunjwe. Jamani, sijui nafahamika vizuri? Jamani, tunafundisha Uislamu. Huu ndo Uislamu. Ndiyo leo umeniona mimi shehe wa mkoa, pembeni yangu ninaye katibu wa kamati ya amani, mchungaji Rogers Mkonda, tunaye hapa tukimswalia Mtume, tukiendelea na amani ya nchi yetu na kuhamasisha jambo hili la amani katika jamii zetu. Mheshimiwa, nikuombe niishie hapa. Kupitia nafasi hii, kwa heshima na taadhima, nimuombe mkuu wetu wa wilaya ya Mbozi achukue fursa na nafasi ya kumkaribisha.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, Halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.